Zaburi sura ya 5. Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu. E Mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana huwi Mungu apendezwaye na ubaya. Mtu mwovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao batili. Utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzira muuaji na mwenye hila. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani kwako. Samahani Bwana. Samahani Bwana Yesu. Tarudia hapo. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikilielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi. Ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu uwapatilize, na waanguke kwa mashauri yao. Uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watakufurahia. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki. Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Zaburi sura ya 6. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili, maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika, na nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana, hata lini? Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu. Uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila usiku nakieleza kitanda changu. Samahani Bwana Yesu. Nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana ameisikia dua yangu. Bwana atayakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika. Watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Zaburi sura ya 7. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye.
Asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akiivunjavunja pasipokuwa na wa kuponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu, naam, aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu. Uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu. Kusanyiko la maarifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana atawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadri ya haki yangu, sawasawa na unyofu nilio nao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu, awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, na Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea atauona upanga wake. Ameupinda uta wake na kuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo, amechimba shimo, amelichimba chini sana. Atatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimbia jina la Bwana aliye juu.